Ni wale wale mabingwa kutengeneza filamu bora kanda ya Ziwa, ninazungumzia Kinara Production kwa ushirikiano mkubwa na Kusha The One wanakuletea filamu kali kabisa ya Kitanzania iitwayo Hili ya Bibi.
Tangu mimi nimeanza kuzaliwa sijawahi kusikia mchawi mwembamba.
Nipo tayari kwa yote, lakini hapa leo sitoki, na kama unipendi bora usiseme leo.
Na nikatoroka tena. Nishasema achana na binti yangu. Unapenda maisha yako?
Mama, nimeamini kweli familia ya Mzee Wilson imekusudia kutuangamiza kwa sababu maskini wetu.
Nahitaji leo tufikie mwafaka, na kama sifai kuwa mke wako, bora uniambie leo.
Wow! Unajua sasa nikijia hapa nang'aa hizi nguo kwa sababu babangu diwani.
Pata nakala yako sasa, ipo madukani.
Karibu Kisile Modern Hotel, hoteli nzuri ya kisasa inayopatikana Nyamongo wilayani Tarime. Ni hoteli nzuri yenye mandhari ya kuvutia, huduma nzuri za chakula, malazi na vinywaji. Kwa mawasiliano piga simu nambari 0758 297 464 au 0682 297 464.
Aka Gisire Modern Hotel. I can't believe Nyamongo erengero. Ningi hakira bakubu ndahiki. Haki ya Mungu.
Kisile, the home of hospitality.
Ni wale wale mabingwa kutengeneza filamu bora kanda ya Ziwa, ninazungumzia Kinara Production kwa ushirikiano mkubwa na Kusha The One wanakuletea filamu kali kabisa ya Kitanzania iitwayo
Kati ya maganga wote duniani mimi ndiye mganga kijana yenyewe.
Huyo mtoto ni wa serikali, ni wa kwangu mimi.
Leo umetukana nje, kesho utatukana humu ndani.
Huyo mtoto ni wa kwangu na sitaki apone.
Unajua kama nikusema nimesema sana Dorcas.
Wewe mwanamke, mbona chumvi kiasi hiki umeweka kwenye mboga vipi?
Ili kuzazi kujiponya kwa mambo mazito kunahitaji cheti kilichogongewa muhuri wa moto au mtaalamu bingwa wa magonjwa ya akili.
Degedege imekomaa tena, hii degedege yake full degedege.
Anapiga yoye.
Naitwa Inspector Sam, huko chini ya ulinzi tangu sasa.
Nilikuwa Dorcas ni wakumfanyia hivyo kakaangu.
Unakuja kumtambulisha huyu ni mchumba wako na
Pata nakala yako sasa, ipo madukani.
Tuaje? Wewe Mungu wangu. Mama. Amekuwaje mume wangu?
Mfalme.
Amefanyaje? Amekufanyaje? Naomba uniambie mume wangu, amekufanyaje mfalme?
Mke wangu iko imeenda kwa mfalme.
Mpelekeni baba yake na mfalme. Tafadhali inuka, nimekuletea chakula.
Leta hapa. Lakini kabla ya hapo,
Mungu wangu. Mume wangu pole.
mke wangu, kulikuwa na maagano tulikuwa tumeagana.
Agano la nini mume wangu?
Tuliagana hivi
Pole.
Tunaweka agano hili kama ilivyo agano la himaya ya Sabo. Atakayezaa mtoto wa kiume ndiye atakayerithi ufalme wa himaya ya Sabo. Atakayekeuka masharti haya atapewa adhabu kali na mizimu ya himaya ya Sabo.
na hivi juzi nilivyokwenda
Mume wangu pole basi. Pole.
nilivyomweleza kilichojitokeza.
Naam kaka. Mimi nimekuja hapa nilikuwa na swala moja nilitaka tuzungumze. Nakumbuka miaka iliyopita agano letu ilikuwa atakayezaa mtoto wa kiume ndiye atakayekuwa mfalme. Sasa mimi nishapata mtoto wa kiume na wewe una watoto wa kike
Hivyo una akili kweli wewe?
zaidi ya timamu.
Eh? Kwa hiyo mtoto nawezaje kumkabidhi ufalme mtoto ana miezi sio miwili, miezi mitatu, naweza kumkabidhi ufalme?
Hizo ni taratibu za kifarume. Anapozaliwa mtoto wa kiume anakabidhiwa ufalme hata akiwa mdogo, anakaa na wazee wa baraza, anajifunza, akipevuka anaendelea na madaraka. Wewe unang'ang'ania nini?
Siwezi kukabidhi madaraka kirahisi namna hiyo. Tena nasema hivi, kuanzia mwanzo na mwisho leo ukome, umesikia? Swala la kusema kwamba mimi nitakabidhi ufalme kwa mtoto wako hilo likome na life. Mimi siwezi kukabidhi ufalme kirahisi rahisi namna hiyo.
Nachotaka kusema, hata kama unataka kufanya fujo, nitaita wazee wa
Unaelewa? Fanya vyovyote unavyoweza. Siwezi kukabidhi ufalme kijingajinga namna hii. Na siwezi kumkabidhi mwanao ufalme. Sitaki.
Nachotaka kukuhakikishia, nitaita wazee wa baraza, nitaita na wengine, nitawaeleza hili, lazima nitafanikisha.
Aha. Unajua vizuri. Unanijua vizuri. Wewe ni mdogo wangu, tumbo moja, baba moja, mama moja. Lakini unanijua vizuri.
Hata kama
Sitaweza kukabidhi ufalme. Na mimi nina roho mbaya kuliko ambavyo walivyokuwa na roho mbaya. Yaani nina roho mbaya kuliko hata malaika motoni. Unaelewa wewe? Masuala ya ufalme kwa mwanao yasahau. Mimi kwa mkubwa.
Sitokubali mpaka nitalifuatilia hili, siliachie kirahisi rahisi.
Wewe.
Mume wangu, kwani amekufanyia hivi basi? Angekuacha tu. Kwani akufanyia hivi?
Mtoto yuko wapi?
Yumo ndani amelala. Mume wangu pole.
Mke wangu, mke wangu, mchukue mtoto, sitaki aone,
Mume wangu usiseme hivyo.
sitaki aone kaburi lake.
Mume wangu usiseme hivyo, utapona tu mume wangu, sawa?
Na wewe pia uondoke uende mbali.
Mume wangu utaniacha na nani basi unavyoongea hivyo? Pole mume wangu, nyamaza basi, pole. Pole. Mume wangu useme basi, useme mume wangu.
Sipe. No. Mungu wangu, mimi nitaelekea wapi basi? Nimebaki.
Malkia, mpaka sasa hivi hatujapata taarifa juu ya yule mtu. Au unataka kuniambia kwamba sumu umeweka ndogo?
Ameweka sumu nyingi, tunajua tena.
Sasa mbona hajafaa?
Tunajua watu wengine wana roho ngumu ya kufa.
Huyu mtu mke wangu ana roho ya paka.
Lakini na imani atakufa tu kwa ile sumu niliyoweka, atakufa.
Ni kweli mke wangu lazima afe kwa sababu gani? Unajua ananukia kabisa kupata ufalme.
Na mimi sikubali ufalme utoke kwangu uende sehemu nyingine wakati na watoto.
Sisi tuna watoto sisi. Ina maana mimi nikifa mwanangu Nana anachukua urithi wa ufalme wa umalkia.
Sio na Naima.
Nana nimekwambia.
Naima ndo mkubwa, atachukuaje nani?
Sasa licha ukubwa ana akili. Nana mimi namuona katulia sana mwanangu.
Naima ana akili.
Bana tumeshamaliza, wewe ondoka. Sawa.
Haya,
Malkia, mlinzi wako yuko wapi? Mfanyakazi wako?
na nitaelekea hapo, ngoja nimuone.
Haya. Amwambia niletee maziwa.
Pole, pole. Pole binti mfalme, pole.
Mnaweza kwenda nyumbani? Hmm? Mshikilie kwanza, mshikilie.
Heshima yako binti mfalme wa himaya ya Sasabo.
Nimeipokea kijakazi wa himaya ya Sasabo.
Samahani binti mfalme,
Bila samahani.
mbona naona kama hauko sawa?
Hebu njoo ukae hapa. Kuna jambo linanisumbua.
Jambo gani?
Siwezi kukuficha. Yule kaka nampenda. Kweli.
Kaka yupi?
Nakumbuka yule kaka aliyetusaidia jana tulivyomfuata na mlima.
Ah, yule alikusaidia kule mtoni?
Huyo huyo. Yaani nampenda. Unajua kumpenda? Kweli yani. Nampenda. Nikuombe kitu kimoja kama utojali. Naomba kesho unisindikize. Twende tukamuone tena.
Nimekuelewa binti mfalme. Kwa hiyo mbali.